Mbona unajikunjua kunjua tu vipi?
Oh, wewe si unaamka unaniacha mwenyewe.
Kama usingizi umeisha, kaoshe vyombo, ufagie.
Mimi sitaki. Kila siku tu kazini kazini, una hata siku ya off kukaa na mimi.
Kazi ni muhimu na wewe ni muhimu. Japo wewe ni muhimu zaidi kuliko kazi, ila lazima tuende kazini.
Baby, kuna kitu nataka niongee na wewe.
Shaanza usiku kucha, mchana kutwa, hujaongea shida zako kwa sababu nataka niende kazini, umeanza.
Nisingeweza kukwambia kwa sababu muda mwingine unarudi umechoka mwanangu. Kwa sitaki nikuharibie usingizi.
Umeona hapa? Yaani hapa ndo kwa kuelezea shida zako hapo.
Aya. Baby, mdogo wangu Jasmine anakuja. Nimepigiwa simu siku mbili hizi, nikaambiwa muda wote anaweza kupanda gari akaja hapa nyumbani. Na akija hapa mjini hana sehemu yoyote zaidi hapa kwetu. So nilikuwa naomba unisaidie ushirikiano tumpokee.
Mbona imekuwa ghafla sana? Na sababu ambazo zinamleta hapa?
Anakuja kutafuta kazi.
Lakini naona kijijini mbona nafasi nyingi tu na una uwezo wa kufanya kazi vizuri, kwa sababu nakumbuka tumeenda kama wiki iliyoisha, nimeona kuna watu wengi wana maendeleo makubwa kushinda hata sisi ambao tuko hapa mjini. Kwa nini tusimwezeshe akaendelea kufanya kazi huko, akatengeneza biashara huko, ili akamsaidia baba pale, mama? Sasa wewe uko huku umekuja na yeye pia aje, nani anakaa kule na wazazi?
Mume wangu, sioni kama hiyo ni sababu ya kumzuia mdogo wangu asije. Kumbuka ndugu zako wakija hapa nawapokea vizuri sana, yani nawakea kama nazaliwa nao mimi. Iweje mimi mdogo wangu nakwambia natakaje, unaniambia abaki kijijini sijui afanye fanyeje? Kwani akija hapa mjini akifanya kazi anaweza kasaidia wazazi? Kwani unakuwa hivyo mume wangu? Yule ni mdogo wangu.
Basi basi sawa. Naona shafikia mambo ya ubinafsi, sijui mambo ya nini. Okay, jambo anapoliamua mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba hana sauti. Tulipitishe.
Lakini unaonekana haujalizia.
Relax. Macha.
Kweli.
Ndio.
Asante mume wangu.
Sasa mimi naenda kazini.
Usiwahi kurudi.
Ah, kwa nini siwahi kurudi? Hapa yeye ndo nafanya kazi muda wote na kwa kuwaza tu. Nirudi nyumbani mapema.
Usichelewe bana, naogopa kubaki.